Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Uwesu Rajab bin Ali, lakini ramli ni halali na si haramu. Tumwangalie nani aliyeshushiwa, mtume gani aliyoshushiwa hiki kipimo. Na kipimo hichi, ndugu zangu katika imani, ndio maana tunafeli sana mambo mengi, kwa sababu mtume ameruhusu hiyo. Nitatoa hadithi pamoja na akwali za ulama. Kwa nini unaharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amehalalisha? Ramli haram, nani kasema? Kitabu gani? Aya gani? Tuiangalie aya ambayo inadhaniwa kwamba hii aya inaharamisha ramli, lakini si kweli. Aya 90 surati Al-Maida. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe. Kama ramli ni haramu, basi na pombe ni halali kuinywa. Kwa nini unaharamisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amehalalisha? Ramli haram, subhanallah. Nani kasema? AKA ya ramli asili yake ni mchanga mwembamba ambao Nabii Idrisa alikuwa amefundishwa katika ufukwe wa bahari. Somo la ghaibu ni kubwa sana, lakini hichi kipimo kinakwambia kesho, kesho kutwa na mwezi ujao, kupitia hii taratibu au hii elimu ya Mwenyezi Mungu aliyeshusha kwa Nabii Idrisa na sisi sote. Mimi nasema naipiga na siache mpaka kufa. Nasema hivi, sitoacha kuipiga ramli, ni halali si haramu. Kwa stashahadi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akwali la ulama, Az-Zamakhshari anasema walau lam yakun dalilu ala tadqiq usmatullahi ta'ala wa laqiqu tadbiri illa amru al-qalami wal khat la tatabil, ilitosha ramli kwa Mungu ingekuwa Mungu hayupo.